Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
John Pombe Joseph Magufuli amezaliwa tarehe 29 Oktoba 1959, ni rais wa tano wa Tanzania, anatokea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Alikuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kitaifa na tangu mwaka 2010 waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na mgombea mwenza ni Samia Suluhu Hassani. Tarehe 29 Oktoba mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ulimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassani. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kuwa rais wa tano wa Tanzania ingawa upinzani haujakubali matokeo hayo. Tarehe 10 Disemba 2015 alitangaza baraza la mawaziri likiwa na watu 34 katika nafasi ya waziri au naibu waziri, ndio baraza lenye mawaziri wachache ukilinganisha na uongozi uliopita. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi huko huko Chato kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1975 na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Lake iliyoko Mwanza mwaka 1977 hadi mwaka 1978. Alijiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa kilichopo Iringa, kusini mashariki mwa Tanzania kati ya mwaka 1979 na mwaka 1982 ambapo alitunukiwa stashahada ya ualimu. Baada ya kufuzu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule mbalimbali za sekondari kuanzia mwaka 1983. Magufuli hakuishia hapo kielimu, kwani aliamua kujiendeleza zaidi na kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi mwaka 1988 ambapo alitunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Baadaye aliamua kukolea katika kemia na akarejea chuoni na kusoma hadi ngazi ya udaktari. Katika siasa, Magufuli mwanzoni hakujulikana hadi nyota yake ya kisiasa ilipoanza kung'aa pale alipogombea na kushinda ubunge eneo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi na baadaye akapanda ngazi hadi kuwa waziri kamili, nafasi aliyoishikilia hadi hivi sasa. Kwa mujibu wa majirani wanaoishi karibu na nyumba yake jijini Dar es Salaam, yeye ni mtu anayeishi maisha ya kawaida. Wakati watoto na baadhi ya viongozi wakisoma shule za hali ya juu, watoto wake wamesoma katika shule za kawaida. Alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba 25, 2015, mpinzani wake mkuu akiwa waziri wa zamani Edward Lowassa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya muungano wa Ukawa, na akaapishwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania Novemba 2015. 2006 hadi mwaka 2009 PhD kemia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mwaka 1991 hadi mwaka 1994 kemia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania na Chuo Kikuu cha Salford Uingereza. Mwaka 1985 hadi 1988 shahada ya kwanza katika ualimu kemia na hisabati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1981 hadi 1982 diploma ya ualimu masomo ya sayansi Chuo cha Ualimu cha Mkwawa masomo makuu kemia, hisabati na ualimu. Mwaka 1979 hadi mwaka 1981 kidato cha tano na sita shule ya upili ya Mkwawa Iringa. Mwaka 1977 hadi mwaka 1978 elimu ya sekondari shule ya upili ya Leki Mwanza. Mwaka 1975 hadi 1977 Katoke Seminari Biharamulo kule Kagera. Lakini mwaka 1967 hadi 1974 shule ya msingi Chato iliyopo Kagera.
Mafunzo ya kijeshi Machi 1984 hadi Juni 1984, Jeshi la Kujenga Taifa Mpwapwa Dodoma. Januari 1984 hadi Machi 1984, Jeshi la Kujenga Taifa Makuyuni jijini Arusha. Julai 1983 hadi Disemba 1983, Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora Dodoma. Kifo cha Magufuli kimetangazwa rasmi Jumatano usiku na makamu wake Samia Hassan Suluhu. Amesema kwamba Rais Magufuli aliaga dunia katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam mwendo wa saa 12 jioni saa za Afrika Mashariki kutokana na matatizo ya moyo. Akithibitisha kifo hicho, makamu wa Rais Samia Suluhu amesema Rais Magufuli alianza kuugua mnamo tarehe 14 mwezi Machi na kulazwa katika hospitali hiyo ambapo umauti ulipomfikia, ambapo alifariki.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.